Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya maji, kwani amebaini uzembe na baadhi ya watendaji wasiozingatia maslahi ya umma kwa usimamizi mbovu wa wakandarasi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo alipozuru mamlaka hiyo, ikiwa ni siku chache tu baada ya kuapishwa kwa waziri wa maji na umwagiliaji, na kuwataka watendaji kuhakikisha tatizo la upotevu wa maji linapatiwa ufumbuzi ili hadi kufikia mwishoni mwa mwaka huu wawe wamepata wateja 850,000. Pia amewatoa hofu watendaji wa DAWASA na DAWASCO kwa kuunganishwa na kuwa kitu kimoja, huku akibainisha kuchaguliwa kwa viongozi wapya kushika nafasi zilizoachwa wazi ambazo zilitenguliwa na mtangulizi wake.
Lakini hapa kila ukisikia mradi wa maji tumeenda kwenye arbitration, tumemwongezea. Waliokuwepo walikuwa wanafanya nini? Haya miradi kuyasimamia hayana shida bwana, ni aibu kabisa. Wewe ni ofisa manunuzi, wewe ni injinia, halafu unafika mradi, unafika pahala umempa mkandarasi mbovu ambaye hawezi kusimamia. Nimesikia kama miradi sita saba, ukikuta yote unasikia. How comes unasema ilikuwaje? Isipokuwa majibu yako rahisi, watu walikuwa na maslahi yao zaidi kuliko maslahi ya Watanzania. Vile hili ndio la miradi, na tutapitia miradi yote, tutaangalia, na kama walivyosema, kama deadline ni Novemba, msibadilishe, lazima Novemba watupe miradi. Hatutaki leo Novemba kila mtu anaona DAWASA ni wapigaji, wapigaji. Nyesi wapigaji bwana, watu wazuri sana bwana.